Alhamdulillah, mimi sioni shida mtu kunikosoa, sioni shida. Mimi hata ukinitukana huwa nashangaa tu. Otherwise sijui ufanye nini. Ni ngumu sana mimi kuniudhi. Yaani ni ngumu mno. Otherwise sijui ufanye nini, lakini mimi hata ukitukana naangalia tulichokisema kinaweka, kwa sababu wakati mwingine mtu anatukana kwa sababu ameshindwa namna ya kuambia kile kitu. Lakini ametumia lugha kali kwenye sehemu aliyopaswa kutumia lugha laini. Lakini alhamdulillah, yeah.
Tunaona mpaka account sasa hivi zinakimbia kimbia kutoka level ya chini ya juu World Cup hiyo. Hebu tuambie pengine jinsi ya mapokezi yako na hata watu kukupigia pigia simu ikoje?
Ni kitu ambacho na expect na niliki expect pia, kwa sababu ni maudhi madogo madogo ya kufahamika. Mimi siwezi kusema ni maarufu, watu tu kukufahamu. Sometimes mtu anaweza kupiga simu, oya kaka, ni aje shwari, nipo na watu hapa, nawaambia kwamba mimi na namba yako. Umeona? So it's easy. Mimi na enjoy kwa sababu maana yake mtu yupo proud na kile ninachokifanya na anaamini kwamba na mie ni sehemu ya watu muhimu kwake. Wakati mwingine mtu anakupigia simu, kaka, nipo na wanangu hapa tunabishana, eti hiki kipoje? Sasa ukiona mtu anakupigia ili umalize ubishi, maana yake pia anakuamini kwamba utampa taarifa sahihi. Lakini wakati mwingine changamoto inapokuja ni kwamba yeye ndo anaweza kaa anabishia kisicho sahihi. Kwa hiyo ndo unakuta anakwambia hivi Messi si hana uwezo kuliko Ronaldo, ili useme asema niliwaambia, lakini ukisema tofauti ndo unachanganya kwambia ni kwa sababu anakuamini tu, otherwise hata angeweza kubadilikia.
Ili useme hapo udhibitishe.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi na enjoy, yeah, na enjoy for sure.
Ukizungumzia World Cup, ukuaji wako sasa angalau hata kwenye mitandao ya kijamii unauonaje binafsi?
Ni mkubwa kwa sababu nilishawahi kuwa na account ambayo siwezi kuizungumzia, ilishapotea, ilikuwa na 47.k, lakini leo hii tunavyozungumza, wakati naanza World Cup nilikuwa na followers 9200 kwa mfano kwenye Instagram. Leo tunavyozungumza na 25 kasoro, nafikiri sijaangalia vizuri sana, mimi sio mtumiaji mzuri sana wa simu.
Manake kama 100% hivi imepanda.
Yes, ni pakubwa, ni pakubwa sana. Sio mtumiaji mzuri sana wa simu, ndio maana nashindwa kutoa data exactly, lakini kuna mapokeo makubwa. Pia si mfuasi mzuri wa Twitter. Mimi sio mfuasi kabisa wa Twitter. Lakini nimelazimika kufungua kwa sababu watu wengi walikuwa wanatafuta kule na nini, kwa hiyo wanapoweka tag naona, na nafanya hivyo kwa sababu ya kusoma comments. Mimi
Na Twitter mmeshaanza kuingia kwa spidi kali.
nimeona followers wengi karibu 2000 mia ngapi ndani ya wiki tu. Kwa hiyo naona kwamba nani
Acha bwana. Na sehemu moja ambayo ni ngumu sana kukufollow ni Twitter, lakini Twitter akikufollow kwa spidi hiyo, huo ni uchawi kabisa huo.
sijui, lakini mimi ni mtumiaji mzuri sana wa Facebook. Facebook watu wengi wanaona kama mtandao loko, lakini mimi naamini kwamba Facebook mtandao ambao una kila mtu ni mzuri zaidi kwa sababu haubagui vitu vya kuvisoma. Ukifika Facebook, empty your mind, toa ufahamu wako, chukua ufahamu mpya, anza kusoma vile vitu wanavyoviandika, utafahamu katika zile classes za watu, watu wanapenda nini. Kwa hiyo nafikiri mimi inanijenga, na watu wengine sometimes naweza nikaona comments, najitahidi sana kujibu comments, lakini sometimes inaweza katokea nipo busy, kwa mfano leo na mechi, kesho na mechi, kwa hiyo siwezi kupata muda mzuri sana wa hapa katikati kujibu comments, lakini alhamdulillah pale inapotokea kuna nafasi najitahidi kujibu, na watu wanapaswa kuelewa kwamba sio kama sizioni comments zao, mimi nasoma comments zote, hata za matusi. Ndio maana kuna muda naweza nisiwe na nafasi nzuri ya kujibu comments zote, lakini katika kuperuzi peruzi nikaona mtu ameuliza swali nitamjibu, nikaona wewe kafanya nini nitamjibu. Kuna mtu akitukana nitamwambia unavyofanya sivyo, siku nyingine sema hiki.
Unakuwa bwana ushauri.
Mimi sioni shida kwa sababu si maisha.
Najua kwenye maisha nadhani utakubaliana na hiki ambacho nitakizungumza sasa hivi. Binadamu yoyote tunazaliwa tukiwa watupu. Hata nguo tunazozivaa mara nyingi tunaanza kuangalia watu wanavaa au tunavalishwa, maisha yanaenda. Kwa upande wa utangazaji kuna mtu ambaye pengine before ulikuwa unamwangalia, hapa nazungumzia kwa Tanzania, unamwangalia natamani nifanye kama mtu fulani. Ni nani ambaye alikuwa anakuinspire sana kwenye utangazaji?
Kwa Tanzania nikiwa fair, wapo watu wengi. Nimemsikiliza sana Juma Nkamia, nimemsikiliza sana Enoch Bugane, Jesse John, nimemsikiliza sana Tom Chilala kwa sababu ndo aliyekuwa anatangaza TV that time ya Star TV. Nimemfuatilia sana Baraka Mpenja, nimemfuatilia Nurdin Suleiman, one of the best commentator I appreciate, commentators ambao na appreciate.
Namfuatilia Gharib Mzinga, namfuatilia Albertine Ngoda, Hashim Salim Ibwe, Ayubu Hinjo, namfuatilia kina Chacha Maginga, kina Oscar Urasa. So mimi siwezi kumsample mmoja, ila naamini kila mtangazaji lazima nimsikilize na nipate tips za kujifunza. Kuna watu hapo mikoani humo baba wanapiga kazi hujapata kuona, lakini labda kwa sababu hawajapata jukwaa kubwa la kusema.
Hawajaonekana bado.
Watu wanapiga kazi hujapata kuona, lakini na respect kila mmoja. Kila mmoja kwangu anachokifanya ni mwalimu wangu, na ndio maana mimi sipendi watu kumoutclass mtu kwa sababu yangu. Labda waseme Upete unatangaza vizuri kuliko nani. Sipendi sana kushindanishwa. Mimi napenda mtu nifurahie mimi kama nanifurahia, mfurahie yule kama namfurahia. Mwisho wa siku sisi kazi yetu wote ni moja, kuambia watu nini kinachoendelea, isipokuwa tunatumia styles tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muhimu watu wakaenjoy kuliko kushindanisha, lakini pia ni muhimu tukaheshimu watu wote, kwa sababu kila mmoja anafanya kwa ubora, ana njia zake na yale ni maisha. Mwisho wa siku mtu anakula kupitia pale, so we must respect njia zinazotumika kumpa mkate wake wa kila siku.
Unapofananishwa na Baraka Mpenja, pengine kwa upande wako unaipokeaje?
Na enjoy kwa maana moja kwamba watu wana appreciate ninachokifanya, kwa sababu Baraka ndo SI unit ya watangazaji wa mpira wa TV. Yaani ukubali kataya, watangazaji wengi wa mpira nchini, mtu ambaye ukifanya vizuri watakompea naye, kubali wa kwanza atakuwa Baraka Mpenja. Yaani iko hivyo. Lakini sifurahii kwa sababu ni kumkosea heshima Baraka Mpenja. Ni kumkosea heshima kwa sababu Baraka Mpenja ameshafanya vitu vikubwa. Ni mtangazaji mkubwa mwenye mafanikio zaidi kwenye TV kwa miaka hivi karibuni. Ni mtu ambaye hata hizi style tunazozitumia wengi kuna mchango mkubwa kwake. So hawa kina Hashim Ibwe, kina Baraka Mpenja, kina nani, tuwaheshimu kwa kazi wanayoifanya. Lakini mimi nitakuja kama Upete. Sitakuja kama mbadala wa Mpenja wala sitakuja kama mbadala wa Ibwe, ila nitakuja kama Upete ambaye nitakuja na kuachieve kitu kingine tofauti.
Hujawahi kusikia pengine wanakufananisha baadhi ya midondoko na Baraka Mpenja, misemo na vitu,
Nimesikia sana, nimesikia sana. Na hiyo ndio maana nikasema Baraka Mpenja yani ndo anatumika kama level ya kupima ubora wako. Kwa hiyo inavyotokea hivyo kwangu hainisumbui kwa sababu najua hata kipindi mimi naanza watu walikuwa wanasema unafanana na huyu, nikiwa kwenye uchambuzi walikuwa wanasema unafanana na Kashasha, nikiwa kwa huyu unafanana na huyu. Kwa hiyo ni kwa sababu watu wanakulevel. Mimi nilipokuwa nafanya second commentary nilikuwa sipimwi kama Upete, nilikuwa napimwa kwa viatu vya mzee Kashasha, na bahati mbaya au nzuri mimi ndo niliachiwa documents zile za mzee Kashasha, makabrasha yote yale ninayo mimi, na nilikabidhiwa na mke wa marehemu mzee Kashasha.
na wewe ndo mrithi wa Kashasha, manake mara baada ya kutangulia mbele za haki TBC wakakuamini wewe kuwa mbadala wake.
Yes, kwa hiyo ni challenge kwamba watu hawani assess mimi, wanani assess kwa ubora wa Kashasha. Lakini pia sometimes inatokea hivyo kwa sababu absolute hakuna kitu kipya duniani, lazima utaiga kizuri, utaacha weakness. So inavyotokea hivyo, siogopi kufananishwa, ila anachukua kama ni changamoto ya mtu kutokujua labda, ama kujua ila kutaka tu, kwa sababu mtu mwingine sometimes ni interest zake. Mtu mwingine ulishawahi kukutana na mtu anayekuudhi kwa makusudi?
Na najua nakuudhi kabisa.
Yani anataka aone reaction yako ukasirike ili enjoy. Sijui kama unielewa. So it's important, not important for me to focus on how people are talking about this and that. Important ni mimi kwenye focus yangu nataka kuachieve nini. Wanaonishauri na wapokea. Akina Gwalugano Makarobo, Gharib Mzinga, kila saa. Wa Upete fanya hivi, sema hivi, fanya hivi. Ah, hicho sio, hiki sawa. Fresh. Mimi na appreciate sana hicho kitu. Yeah.
Kwa marehemu mzee Kashasha umechukua kitu gani?
Uaminifu, uadilifu, utiifu, kuishi na watu, kutokuwa na makuu. Lakini pia nafikiri Kashasha alikuwa ni superstar aliyeishi kama mtu wa kawaida. Sidhani kama nchi kuna mtu asiyemfahamu Kashasha. Sidhani. Labda tu ndio ile wewe hujui mpira kabisa, lakini hata wasiojua mpira walikuwa wanamfuatilia.
Sababu labda ya technical jargons alizokuwa anazitumia. Lakini mtu yoyote wa mpira akiniambia hamjui Kashasha, kidogo lazima nimtilie mashaka. Lakini Kashasha alikuwa anaweza akakupigia simu. Imagine mimi ananipigia nikiwa chuo. Sijawahi kukutana naye, lakini ananipigia simu kwa sababu tu amesikia kile ninachokifanya. It's the highest much of appreciation. Yeah.
Kwa kumalizia, tunataka ututangazie.
Linalowaka nchini Marekani haliwezi kumithilishwa na kitu chochote. Pengine unaweza ukafikiri tupo kwenye mazoezi ya kuingia jehanamu kwenye moto mkali ambao maandiko yanausimulia kama ni moto usiomithilishwa na kitu chochote, lakini hapa ni jua la uwajibikaji kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao mwaka 2026 kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Nani aliamini hiki kitatokea? Wanacheza fainali yao ya kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Argentina ambao wamekuwa na wakati mzuri kwenye michuano hii. Ni nani ambaye angethubutu kuiwekea upato timu ya taifa ya Tanzania kwamba itafanya jambo kwenye michuano hii? Bila shaka ni Mungu peke yake ndiye anayejua. Marhaban bikum fi Raudi Tanzania, saidat wa saadat masaula khairi wa nurahim. Karibuni sana kwenye show za Tanzania. Nani ambaye hapendi kusikia na kutazama show hizi? Mimi ni Nazareth Upete, mabibi na mabwana. Sio mechi ya Tanzania dhidi ya Argentina. The match is on trend, na kila mmoja angetazama kuona kile ambacho anakitazama. Nani ambaye anadhania tofauti? Nani ambaye ana fikra za tofauti? Bila shaka hakuna. Tanzania timu ya kwanza kushiriki kwa mara ya kwanza na kufika fainali. Walijaribu kwa Russia mwaka 1998, iligonga mwamba. Tanzania for the first time ever will recreate and make it happen.
Bwana, nadhani ulikuwa unasikia kitu ambacho tulikuwa tunazungumza na Nazareth Upete ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na mambo yote ambayo yanahusiana na kile anachokifanya. Umesikia sana kwenye kombe la dunia, ni mwamba mmoja ambaye alikuwa anafanya vitu ambavyo kila mmoja alikuwa anavutiwa sana. Mara nyingi akikosekana watu wanajiuliza, bwana, tutaka kumsikia Upete leo hayupo, lakini tumeweza kumsikia mambo yake kule alikuanzia na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi ni kwa sisi vijana kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye ndoto zetu tukipambana kwa hali zote kama ambavyo ameweza kuhadithia. Tumepiga mengi mazuri kwa maana ya story. Mimi naitwa Lugano Israel. Nyuma ya kamera alikuwepo Gadias Gama ambaye kawakilisha kila kitu kimeenda sawa sawa.